Tulikuwa tumetumwa dukani, tunavyoenda tukamkuta pale darajani hapo alikuwepo anaongea na watoto wawili. Si wale watoto tulikuwa tunawajua, kwa hiyo tukaambia twendeni tuongozane twende dukani wote. Tukaenda dukani, tunavyorudi tukakutana naye tena amesimama kwa bibi askari, nyumba ipo hapo. Akatuambia nyewe watoto njoeni. Tukaenda pale, akaanza kutuambia yeye ni askari. Akasema hivi kwamba kwa ajili gani tunatembea usiku? Tukamwambia hivi tulitumwa dukani. Akasema nyumba yenu iko wapi? Tukamwonyesha hiyo hapo. Akasema hivi haya twendeni, wale wengine wako wapi? Tukamwambia tuliwacha dukani. Tukaongozana naye mpaka pale mbele, tukakutana nao wale, akatuchukua wote, tukaenda mpaka kwenye mwembe upo pale juu FIFA. Tulivyofika pale akasema hivi kwamba wale wadogo wale, akawaambia hivi nyewe mkawaite wazazi hao hapa, waambie waje hapa kwenye kata yani ya pale FIFA. Tukasema si tu, akatuambia tuende naye, akatuambia si tuongozane tuende naye kule. Yeye wale watoto akawatuma, tukazunguka hivi ile tukakutana na mtoto mwingine. Si tulikuwa tumjui huyo mtoto, akamwambia na yeye kwa ajili gani unatembea sasa hivi? Akasema nimetumwa na shangazi. Akasema twendeni. Tukazunguka tukafika mpaka kule kuna nyumba nyuma ya mlima kule. Akatuambia hivi hii nyumba taa zile yani zina kama ikiwaka ujue kuna mtu anapita, kwa hiyo kuna mbwa. Kwa hiyo taa ikiwaka mbwa anabweka. Akasema tupandisheni hivi juu, tukapandisha mpaka mlimani kule juu kabisa, ndo akatufanyia hiko kitendo. Yeye maanake alivyotuambia yeye ni polisi, tulivyomwangalia tukasema huyu kweli labda ni polisi, maanake alivaa kama kofia ya kijeshi jeshi, ndo tukasema huyu kweli ni polisi. Kwa hiyo alivyokuwa anaongea, yani anasema mara tutembee kijeshi jeshi, tukasema huyu kweli polisi. Kwa hiyo hatukuweza kukataa.
Akawa anatuashiria kama vitendo vyote vya polisi, anapiga simu, anaambia rafiki yake kwamba ameshatukamata anatupeleka ofisi ya kata. Tukaongozana naye pamoja na wenzetu wawili, tulifika kule wenyewe wakaruhusiwa, sisi ndo tukaendelea, tukaambiwa tuendelee kutembea mpaka ofisi ya kata. Tulifika kule tukamkuta huyo kijana mwingine, ndo naye tukaongozana naye, akawa anafanya vitisho vyote vya kipolisi polisi, ndo akatupandisha, tukawa tunazidi kutembea kule mlimani, kama anatuambia anatuepusha na maaskari wengine wanaweza wakatutoza faini kubwa. Kwa hiyo kama anatusaidia akawa anatupitisha ile njia, kwa kuwa siku ni kama tulipigwa sijui na bumbazi sijui nini kitokea yake, kwa vitu tunavishuhudia kama ni vya uongo, lakini mimi ule ujasiri kama wa kutoa sauti ulikuwa hamna, kwa sababu tulikuwa tumefika mlimani juu, ndo akatufanyia hicho kitendo.
Kweli nilirudi kazini jana, ilikuwa saa 12:30. Nilifika hapa, kabla sijaingia ndani nikamtuma mtoto aninunulie mshumaa hapo. Nilipomtuma, alivyoenda amenunua, inatakiwa arudi, wakakutana na huyo kijana hapo hapa njiani. Ndio huyo akamsemesha, akasema nyinyi kwa nini mnazurura usiku? Kwa nini mnazurura sasa hivi? Nyinyi si wanafunzi, mlikataliwa, inatakiwa mrudi saa 12, muwe ndani saa 12. Wale wakanyamaza kimya, hawakujibu. Sisi alivyotoka nikaona mimi wamekawia hawatoki. Nikatoka hapo nje niwafate, mbona hawaingii ndani? Kumbe yule baba ameshawateka hapo, ameondoka nao. Hapo natoka tu nikakutana na watoto wadogo, walikuwa nao, walikuwa wote. Amesema mkawaambie wazazi wakachukue, waje wachukue barua katani, watatukuta pale Mwembeni wa pale juu.
Hawa watoto tuwapeleke dawati kama tulivyoambiwa kwamba tukiwapata tuwarudishe kule, wao wataenda kuhojiwa kule. Unaona? Kwa hiyo sisi tuliishia tu kwamba mlikuwa wapi, ndo wakatueleza kwamba sisi tuliposhikwa tumepelekwa Mwembeni. Mwembeni ni hapa juu FIFA.
Tulipopelekwa pale, wenzetu watoto wadogo wale wawili wakarudishwa kwamba wakawaite wazazi, sisi watatukuta polisi, sisi ni polisi jamii. Kwa hiyo sisi tuliporudi huku, ina maana wale wakaondoka nao wale watoto wakaelekea Sipto huko. Walipofika Sipto, nasikia wakapandishwa huko kwenye huo mlima kwa juu kule, ndio huko walikoenda kufanyiwa hicho kitendo. Kwa hiyo saa 5 nasikia huyo bwana kawaleta mpaka hapa bondeni hapa, sisi tukiwa hapa, kawaleta mpaka hapo, akawatelekeza hapo, wao ndio wakawa wanakuja hapa nyumbani. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kikubwa, zilikuwepo bodaboda hapa, tukachukua bodaboda zile mbili zikawapakia wale watoto na wazazi wao, tukawaambia waende wakaripoti dawati kama vile tulivyoelekezwa. Kwa hiyo watu waliobaki tukatawanyika hapa, tukakutana tena leo asubuhi saa 12 tumekutana hapa kwamba watoto wanatakiwa warudi tena dawati kwa mara nyingine tena asubuhi ya leo.
Wanasema huyo mtu wanamfahamu.
Wanasema hawamfahamu kwa sababu hata huyo mtoto wa kiume inaonekana dalili nilizopewa kwamba naye kapewa dawa. Sasa kama kapewa dawa, ina maana wamekuta na tukio naye pia.
Kwa hiyo waliofanyiwa ukatili huo ni watoto wawili wa kike na wa kiume.
Ina maana watoto wawili wa kike, na sasa huyo wa kiume anakaa Mkimbizi D, kata ya Mkimbizi, hakai huku kwetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.